Niko hapa, this is the Luck Mom. I create awareness on what happens in the Middle East. So we have been saying that hii wiki tumekuwa tukifunzana what people go through, na tunataka ku learn from the experience of many. So kuna mwenye anasema between Waititu na Waiguru, nikinunuliwa nguo Waititu wanaongeza mshahara, kumaanisha Waiguru akimnunulia nguo Waititu wanamuongeza mshahara. So wanishuku na bwanake, so hizi nguo nisafirishe ama niwaachie nikikuja, nilikuja na nguo. Nancy, it's good you have shared. Kama hujaona hii comment yake, alikuwa kutoka juu alijieleza akasema tangu yeye afike huko ako na 16th month, eh? Tangu afike huko amenunuliwa nguo suitcase mbili zimejaa ni mpya. So juu saizi Waititu wanamuongeza pesa, bibi yake ameanza kumshuku. But unajua kuna mtu anafanya kazi yake vizuri hadi anapewa tu talk, anapewa ka token at least, anapewa ka tip. So huu bibi ameanza kuona vibaya because kazi yake ni kama kazi yake ni safi. So anauliza hizi nguo suitcase mbili nikimaliza contract niwaachie, juu hata mimi nilikuja na nguo zangu. Mimi nitakwambia la, usiache nguo. Sasa unaacha hujaiba, wamekununulia. Na kuna mali alikuwa amesema hizi manguo wamenunulia ni kama pia wanataka ongeze contract. Hiyo comment ingine after hii yake, kuna ingine alisema yeye hataki kuongeza contract hata wakimpea hizi vitu. Wanakuanga hivyo, watakupea tu mazawadi zawadi. So ukikataa kuongeza, yani ni kama wanatumia kama kabait tu, kama mtego tu, ndio uone hao watu ni wazuri uongeze contract, because yeye amesema mimi sitaki kuongeza contract hata kidogo. So unamuadvise aje? Mimi naweza mwambia tu achukue nguo, but unajua hao watu wakiona umebadilika wanaweza kuwa wanatumia hizi nguo kama kizingizio ya kukuweka kwa nyumba yao. So wakiona wanaweza kununulia na wasichukue zote ile siku ya kusafiri, ama wanaweza kununulia nguo kama ile kesi ya Dubai tulifanya. Msichana alipewa nguo za watoto bagi tatu. So wakati alikuwa anasafiri, yeye amepewa mpaka tiketi, alikuja akapata askari wamekuja kumchukua, akiambiwa ameiba nguo za watoto. So lakini sio watu wote hawafanani, but wao ndio wamekununulia. Wewe usiseme ati hutaki nguo. Wewe ngoja hiyo siku uende na nguo zako, kama hawatakunyang'anya uende nazo, wakikunyang'anya waachie, because hizi nguo kuna mtu anakununulia tu kama kaperemende. So usipofanya hivi sitakupea peremende, usipofanya hivi rudisha peremende yangu. So hivyo ndio wanakuanga. So hii isikushtue, bora wewe hujaibia mtu, na kama Waititu wamekuongeza mshahara, hope hakuna vile huyo mwanamke anakushuku na anamuongeza akikuonyesha, yani akimuonyesha sio kitu ya siri, unless utuambie kama ni siri, but kama anaona sasa ameanza kusikia wivu, it's like they're competing to please you. So uone kama watu ni wazuri. Hivyo ndio watu wengine wanafunikwa akili. Mtu anaona tu, ah, si ameninunulia nguo, ah, si huyu ameniongeza mshahara. Hatujui kama unaongeza mshahara kila mwezi, so hapo hatujaelewa. And then nataka kuambia wale watu wenye wako Gulf, kuna mawaititu wengine mtu anaweza kuja hata kupata kama unapiga deki, unapata na kuomba namba yako ya simu, ama anakupatia tu zawadi na bibi yake ajui. Siku niliambia watu ni kujifanya mjinga ndio usurvive. Ambia Waititu ndio yeye amekupea kiperfume, anakupatia tu zawadi, mwambie ni haramu kukunipatia direct, aende ape bibi yake, bibi yake akupatie. Ukitaka kukuwa on the safer side. Sometimes watu wengine wanasema, ah, kwanza huyu mwanamke kuna roho chafu, mimi mzee ananipenda, wacha nipee tu hizi zawadi, sijaiba. But itakuletea shida baadaye. So kama Nancy, kama huyu mzee anakuongeza pesa bibi yake akiona na ameanza kukushuku, itabidi sasa umuongeleshe huyu mwanamke. Kama amekushuku anakuuliza. Saa zingine pia unaweza jieleza. Unajua hao watu wanakupima. Wakiona we ni mwoga, they can take advantage. Na hakuna kitu kibaya kama wanawake wajue bwana yake maybe wakushuku na bwana yake, because wao wenyewe wakubaliwi kuonana na bwana mwingine, culture yao. So mtu anaona tu kama huyu msichana amekuja hapa kuni overtake for nothing. Yeye anakubaliwa kuona bwana yangu na mimi sikubaliwi kuona bwana yeyote. So wanakuanga nako ka jealousy ndani yao. So swali lako ilikuwa ni uchukue nguo ama uache. Chukua nguo zako nyumbani. Kama hawatakunyang'anya we chukua. Juu saa zingine kama watakuchukua is okay. Kama watakuachia we chukua. Ita depend. Mimi kivyangu mimi nilifanyiwa shopping nikimali, kama nimemaliza Nilibeba zangu, sikununuliwa nikiwa pale, but walinunulia nikiwa nimemaliza. Nilikuja na zangu. So mi sijui uko na mpango gani, but haina haja uachie. Sikatae zawadi. Yeah, but unless ukiona maybe ukiona hao watu wanakuja wanakugeuka, mtu anakupea mara anaanza kuzisema. Anataja taja, oh, nakununulia nguo mingi, nakununulia nguo mzuri, nikupea nguo za watoto, mrudishie. Huyu anasinya. Mrudishie, urudi tu Nairobi, uende Gikomba ununue nguo ya one bob tena nzuri. Nguo yenye unavaa ukienda church. So unajua kuna watu wengine saa zingine wanaona maybe hizi nguo haziko Kenya. What we don't have in our country ni kazi. Chakula iko, nguo ziko tena nzuri zaidi za bei rahisi. Pesa ndio inasukuma watu waende kufanya kazi Gulf. So sometimes pia na wewe ukwange kwa class kama uko Gulf, usijionyeshange ati oh, nyinyi ni maskini, unashinda ukiimbaimba kwa bosi wako, hauna matumaini ya kuishi kwa hii dunia kwa sababu ya umaskini. Wewe uko sawa, nguo tuko nazo kwa wingi, vyakula kwa wingi, kitu shida ni pesa. Watu wamesoma wengi, hakuna kazi. So at least mtu anaanza kuona huyu mtu na deal na yeye sio mtu hivi hivi, ni mtu anajijua. So ukijijua is the best thing that will happen to yourself. So ukiona hizi nguo zitakuletea shida, kama anazitajataja, ikiwa anazitajataja, mwambie mimi sitaki hizi nguo. Si uko na 16th month, cheza chini. Sio saa hiyo, cheza tu chini. Juu hizo nguo hata zikikuwa kwa hiyo nyumba uvai. Unaona? Ziko tu hapo. So hawezi jua kama utazichukua ama utazichukua, lakini ukiona ameanza kushuku na bwana yake, wewe weka maji kwa mdomo. Like hakuna kitu inaendelea, unyamaze tu, uongee na kazi yako. Na kama uko Gulf, kumbuka maombi ndio ngao. Jaribu kuomba. Kuna vitu zingine zinakuanga tu ni pepo tu zitakuwa zinapita. Ukiomba unashinda. So at least Nancy, ni vizuri umeuliza. I know there are many people wenye wako na mazawadi wanashindwa niende nazo nyumbani ama niache. Zawadi beba kama hujanyang'anywa. Okay, thank you.